So mimi na WCB ambao ni Diamond na wasanii wote wakina Rayvanny hatuna ugomvi. Lakini tukienda kwenye Wasafi TV na radio ndio huko kuna ugomvi, kwa sababu kuna mafangas kibao yametolewa Clouds ndio yanaendesha TV na radio. So umeelewa? Kuhusu wimbo, tukiachana na Rego, tulikuwa studio na Rayvanny, tuna rekodi, sijui taarifa zikafikaje, jamaa wako studio wana rekodi. So baada ya pale Rayvanny akapigiwa simu akatoka nje Sinza kwenye studio yake. Alivyotoka nje baadaye akarudi akaniambia, bro, kuna emergency imetokea, tutamalizia kesho. Tulikuwa tumeshamaliza chorus na kila kitu. Ushaona Diamond alikuwa ndio naye aje. Baada ya hapo Rayvanny akawa apokei simu zangu, apokei simu zangu. Kumbe kashatishiwa, ukiimba tena na huyu msanii na wewe hatutacheza nyimbo zako. Kwa hiyo kuna wasanii hawawezi kunipost kwenye Instagram zao kwa sababu wanatishiwa kutokusikika. Kuna wasanii hawezi kunisupport live kwenye vyombo vya habari kwa sababu wanatishiwa watapoteza kwenye muziki. Kuna wasanii hawataki kulimba na mimi kwa sababu nyimbo zao hazitacheza. So najua na wasanii wote tuko pamoja na ni washikaji, tukikutana tunapiga story. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo sina ugomvi na wasanii, ni hawa machawa. Na mimi nawaambia hivi, paka tone la mwisho kama Gaddafi na Libya. Hakuna kusurrender. Hii ni Mambas 24. We live your life.
Wakati upo Wasafi, mmoja kati ya msanii ambaye ulikuwa karibu naye sana na alikuwa ni mshikaji wako ni Rayvanny kama ambavyo umesema. Baada ya hizo story kwamba Rayvanny ameambiwa bwana, ukifanya wimbo na huyu mtu na nini mikwala, maisha ya kawaida, wewe na Rayvanny huwa mnapiga story na labda mnaongea mambo mengine?
Nimesema hivi, sina ugomvi na msanii yoyote. Wasanii tunakutana, tunapiga story, tunawasiliana kama kawaida. Lakini tukija tu swala, mimi hata weusi wakina Jinako, wakina Rodaisi, washikaji zangu kufa. Kina Niki, wote washikaji zangu. Lakini kuna siku moja Jinako alinichekesha sana. Nilikuwa na rekodi kwa T-Touch, nikamwambia T-Touch, akaniambia muite Jinako aje apige chorus hapa. Mimi nikacheka kwanza. Baadaye nikamwambia mpigie Jinako. Kaongea na Jinako, ya Jinako kuna chorus hapa, njoo upite. Jinako akaniambia, blaza, nakuheshimu sana. Wewe ni mwanetu kinoma, chuga yote ni ya kwako. Lakini nikimba na wewe tu nitakuwa nimenyea kambi. Unaelewa hiyo kauli? Nitakuwa nimenyea kambi. Maana yake nyimbo zake naye Clouds hazitasikika. Sababu unaona kama Weusi na Clouds wako sawa. So ukishaona hali kama hiyo, wewe ni mwanaharakati yoyote duniani, usiwalazimishe watu au ukawasababishia watu kuingia kwenye majanga ambayo wao hayawezi kuyavumilia. Shanaelewa vizuri? Nikupe mfano. Yesu Kristo alivyokuja duniani aliyajua mateso yote atakayoyapitia, na ndio maana alisali akatoka hadi jasho la damu, mpaka akaomba yeye Mwenyezi Mungu Baba, ingebidi hiki kikombe nisikipitie, yani mateso yale, lakini kwa sababu ya upendo wako inabidi tu niyashiriki haya mateso. Ushaelewa vizuri? Lakini ule msalaba sasa, kwa nini Yesu alivyokamatwa alimwambia Petro, rudisha upanga wako kwenye ala, usiwakate hawa. Alafu akaambia wale wakamataji, nichukueni. Kwa nini hakuwaambia wakamataji nichukueni na mitume wangu? Aliwacha mitume. Yeye akaenda akaanza yale mateso, na siku alipofufuka akatokea kwenye hekalu. Kwa nini Yesu alivyowatokea kwenye hekalu wakiwa na uoga wamejikunyata kama njiwa, hakuwaambia nyinyi ni wapumbavu, mmeniacha peke yangu, hamjanisaidia hata kubeba msalaba? Kwa hiyo duniani tumeumbwa, kila mtu ana msalaba wake. Msalaba wa wewe sio msalaba wangu. Huu msalaba wa harakati na wa jamaa, siwezi kumuingiza Jux, siwezi kumuingiza Shetta, siwezi kumuingiza Leo. Hata wao waga wananiambia blaza, harakati zako ni nzito. Mimi hata Weusi, Professor J, wasanii wote unaojua wanaambiaga blaza, harakati zako ni nzito. Sisi hatuna moyo kama wa kwako, sisi ni waoga. Na mimi nilishawaacha hivyo, lakini siwezi kuwalazimisha kwa sababu wao uoga wao ni kwamba wakibaniwa tu kuchezwa nyimbo zao, wakinyimwa tu matamasha, wamekufa na njaa. Lakini mimi Mamba siwezi kufa na njaa kwa sababu naibu waziri wa sanaa Mwana FA Mohamed Mwinjuma tunawasiliana mara kwa mara. So niko vizuri, niko vizuri, niko vizuri. Yeah.
Sawa. Tumeona sasa hivi wasanii wengi wanakimbilia kwenye kufungua makampuni ya kubeti, kama hivi tumeona Harmonize amefungua kampuni yake ya kubeti. Labda hii inaashiria nini wasanii kukimbilia huko?
No, mimi nimependa sana Harmonize alichokiongea wakati Anafanya uzinduzi wa hiyo kampuni yake ya kubeti, kwa sababu nimempenda do, kwa sababu ni mkweli. Unajua redio hizi frequencies zote sijui 88.9 sijui 88 ngapi, hizo frequencies zina watu toka serikali ilivyotangaza kuna ununuzi wa frequency. Watu walionunua frequency mwanzoni kabisa walikuwa kina Mzee Mengi, ndio hizo Radio 1, kina Diallo hizo Star TV, Radio Free, shanaelewa, Clouds au 88.9 kina Mzee Kusaga babao na kina Joseph. Hao ndo waliwahi frequency hizo 88 za mwanzo ambazo hata kwenye radio unasikiliza. So kuna frequency kuanzia 100 kwenda mbele huko kwenye gari huwezi kuipata. Kila mkoa una frequency. Kwa hiyo kuna watu wanaomiliki frequency ya radio hata kama iko Morogoro, lakini haiko hewani, ila mimi tu kama naimiliki nailipia kodi. Sawa, ila haiko hewani. So unapokuja wewe unataka kuichukua ile frequency, tunaweza tukakaa chini nikakutumia, ukanitumia mimi kama Konki Master, mtu maarufu, nikatangaza nimefungua radio yangu, nimefungua TV yangu, kumbe mwenye radio na TV ni wewe huko nyuma. Ndio kama mambo ya Wasafi Media, ndio hao wenye Clouds, lakini huku kila mtu anajua ni Diamond. Ishaelewa bwana. So HARMONIZE kazungumza ukweli, na yeye kashaombwa sana kufungua radio na TV, na watu hizi TV na radio au kampuni za kubeti, wasanii wanatumika ili iwahi kujulikana, kwa sababu msanii ana mashabiki. Shano, lakini wenye mali wapo. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo HARMONIZE hiyo kufungua Wasafi Bet nini hiyo, hao na hao Wasafi Bet hao na wenyewe wamejipanga, wenyewe wamekuja na HARMONIZE, watakuja wengine kama ulivyoona kipindi kile Alikiba kaja na Mofa nini Mofaya ikapotea. Shanaelewa. Nani mwingine, Diamond alikujaga na karanga za wale jamaa wa Lebanoni na zenyewe ikapotea. Kwa hiyo wanapata, kuna riziki wanaipata, siwezi kuponda, lakini ninachokichukia kujiweka kifua mbele eti mimi na TV na radio. Kuwa mkweli, hayo mambo hata Marekani yapo. Kuna perfume tunaziona anazitangaza Kanye West, lakini wenye kampuni wapo. Kuna pombe anazitangaza 50 Cent, lakini yeye ana share yake kidogo, lakini wenye ile pombe wapo. So ukweli huo ndio tunautaka kwenye taifa hili, na ndio maana wasanii wa Tanzania wanajitangaza sana, wana pesa, lakini akiumwa kidogo tu analia kwenye vyombo vya habari kama mbwa mwenye fungus, anaomba msaada wa matibabu. Sasa hayo makampuni yako wapi? Mara unasema nimelipwa kwenye show milioni 100, ziko wapi? Mbona unaanza kulia Mama Samia, Mama Samia, naomba msaada wa matibabu? Huoni? Hamwasikiagi? Sasa hizo pesa ziko wapi? Mbona mnatusumbua? Mbona mimi nimeumwa toka 2021, mbona sijang'aka ng'aka? Naomba mchango wa matibabu. Mambas, we live your life man.
Kwa hiyo kumbe kuna tabia ya wasanii ku fake life.
Wewe ni kipofu au ni kiziwi?
Au ndio kwa hiyo
Wewe ni mwandishi wa habari. Yaani swali kama hilo natakiwa niulize na ndina mmoja anaishi Kigoma vijijini. Kwa sababu kuna wana kijiji huko mikoani wakimwona Dudu Baya kashuti video kwenye ndege waga wanabishi ndege yake ile wanajua.
Konki katoboa.
Kumbe nimeazima Wakiniona kama alivyokuwa anaona Kanumba anaigiza kwenye magorofa, Range Rover, magorofa ya Kanumba yale. Ndio tunao ndugu zetu vijijini huko. Hata ndugu zangu wako Magu, wako huko. Wakiona Dar es Salaam wanajua ni Ulaya. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo fake life ndio fungus, ni sumu kubwa sana kwenye sanaa yetu, maisha ambayo sio ya uhalisia. Steve Nyerere namsifu sana, huwa anazungumza ukweli. Ushaelewa? Alisema hata juzi kati baada ya kutoka Korea, wasanii wanajifanya maisha ni mazuri na nini, lakini wakiumwa ni yani wasanii wa Tanzania ni maombaomba. Wakiona tu mtu ana hela ni machawa. Wakiona tu tajiri fulani kaibuka Tanzania wanashinda sebuleni kwake. Ushaelewa bwana? Ndio walivyo, ni machawa. So kwa nini mimi ni star? Nina hela yangu, kwa nini we chawa wa mtu kweli na kuingia akilini hiyo? So ni lazima tuwe wa kweli, kwa sababu dhambi kama hii inawafanya kuna watoto wanaacha shule wanakimbilia kwenye mziki. Kuna watoto wanaacha shule wanagombana wazazi wanakimbilia bongo movie. Lakini bongo movie mimi ninavyowajua hao wa kike, 90% walichwa nimepanga au nimepangishwa na bosi wangu. Lakini sio unajipiga piga mapicha unaishi kwenye gorofa. Siku umekufa unapelekwa kwenu, ndugu wanakuja wanataka ile gorofa, wanaambia gorofa hili sio la kwake. Si aibu hiyo? Yes.
Sasa kwa kumalizia, labda game ya muziki wa Bongo Flava hapa ilipofika unaonaje?
Imebuma, imebuma, imebuma kwa sababu Watu wamechoka mapiano, watu wamechoka kuiga Nigeria, tunahitaji muziki wetu. Na sasa hivi Dar es Salaam nyinyi ni mashahidi. Watu wame simu. Na ndio maana unakuta sasa hivi ligi ya Tanzania ikianza hapa watu wote wako Jumamosi, Jumapili kuangalia Simba na Yanga. Shanaelewa? Ukija Jumatatu mpaka Jumanne watu wako busy na Azam 2 kuangalia tamthilia za Kituruki. Sio, umeelewa starehe ilipo ya Tanzania? Movie za Kituruki na Simba na Yanga. Hawasikilizi radio na TV sasa hivi kwa sababu hakuna jipya, muziki ni ule ule, ukienda klabu muziki ule. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi watu wanakaa kwenye liquor store hizi bar ndogo, mtu anaweka muziki anoji usikia yeye. Kwa hiyo game in short imedumaa.
Pamoja sana Konki Master.
We live your life man. Hakuna wa kunizima, najizima mwenyewe, najiwasha mwenyewe. Mambas 24, we live your life man.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.